Moto.
Kama fire. Moto juu ya fire.
Nakwambia.
Hey!
So, my guys, kwanza thank you for coming.
Yes.
So, najua kwamba Saturday you always watch from home ama mahali penye mko. So today, how does it feel to be live kwa show leo? Tuanza na wewe.
Mi niko so much excited sana because this is the first time.
Ehe. Okay.
Majina, tuanze na majina ndio tujue watu wakujue.
Majina ni official names, naitwa Brian Livechi from Busia.
From Busia.
Yeah.
Oh, lakini makazi ni hapa. Mbona hujaenda Gishagi?
Makazi ni hapa. Masaa bado.
Last minute now.
All right.
Hao ni wale wa Januari.
Sisi ni wale wa last minute.
All right, thank you. Yes, Andy. Karibu.
Hata ushanijua jina.
Ah, nishakujua wewe. Karibu sana. How does it feel to be live?
Asante, asante.
Alafu pia ndio uconfirm kwamba nimekuita vizuri, utarudia jina.
Asante.
Yes.
Thank you, thank you so much. Kwa majina ni Andy Osiema.
Yeah.
Hey, it's a good thing being here. It's a good feeling and I really appreciate for your invite. Yeah, yes.
Sawa, hata wewe bado time ya kwenda ushago?
Ndege asubuhi kesho.
Wow. Yes, my friend.
Yes.
Karibu sana.
Thank you. VJ Moha, CEO Riengrola Family Event.
Eh, eh?
Rendo?
Riengrola Family Event.
Okay.
I run events, that is it. I'm a DJ.
Wow.
Yeah, sure.
VJ who?
VJ Moha.
Kwa hivyo unafanyaga hapa pia?
Kabisa, kabisa,
Unafanya pia hiyo?
Ala.
kabisa.
Ungekuja kutuambia mapema, ungekuwa pale nyuma bana.
Oh, unafanya hivi? Asi ungetuambia mapema. Eh?
Ungefanya mambo hapo nyuma.
Yes.
Time ya good, time ya good.
Yeah, so next time we're gonna invite you there.
Utakuja kama DJ.
Ukuje pale utufanyie mavitu.
Vitu.
Thank you.
Unaelewa?
Sasa utakuja kama fan, unakuja kama sasa msanii.
Eh. Eh. Tuone kazi ya vidole vyako.
Ehe.
Eh, ndio hivyo. Kwa hivyo karibuni sana. And ndani ya AfricaExpress is just about African vibes, and thank you so much for supporting us home at watch. And for your information, Andy pamoja na you've said Brian, nataka mtuambie, unajua tuko katika msimu wa Krismasi.
Brian.
Like kitambo when you were growing up, how was Christmas? Yani masaa kama sasa hivi ungekuwa inakaaje?
Kitambo
Yeah.
masaa kama saa hii. Kwanza kuna zile vitu zenye zilikuwa zinaongezwa kwa stock.
Yes.
Kitu kama unga ya chapo. Hiyo lazima iongezwe kwa stock.
Hiyo moja.
Alafu tulikuwa tuna expect wageni kutoka Nairobi. So kwa village pale tunakimbizana na makuku. I really miss those moments. Saa hii tukiangalia saa hii na venye tunasonga mbele, those things are changing.
Yeah. Yeah. Things are changing. So saizi ni kama like hakuna pressure.
Things are changing. Hakuna pressure, ile vibe ya Christmas haiko.
Unajua kitambo by the way, chapati haikuwa inapatikana kwa mahoteli. Chapati ilikuwa inapikwa tu kwa nyumba yenu. Siku hizi unajua sasa chapati iko kwa hoteli, hata haina ile ladha.
Yeah. Yeah.
Chapati na ndengu.
Yes.
Chapati na ndengu Christmas.
Chapo ime lose meaning.
Maybe. Yes, Andy?
Vile amesema tu
How was Christmas while you're growing up? Yeah.
the excitement ile kununuliwa nguo za Christmas mpya.
Yeah.
I think kulikuwa na zile jeans za baggy wash, then uko na zile side pocket.
Buggy wash. Kuna buggy wash, kuna North Star pia kwa viatu. Aha.
Side pocket.
Hamkuvaa Tokyo?
Sikuvaa Tokyo.
Yeah.
Then kuna ile, I think kuna ile kitu ulikuwa, I think in a village ungepata labda kuna msee ako na pan moja, so hiyo pan ingepika chapo
Okay.
Chapo wote round.
hiyo village yote. Then kuna vile at least siku mnapika chapo hautaki kucheza na watoto wengine, you get?
Ni kweli?
Yeah.
Mama yangu amesema mwende mcheze kwenu.
Mama mwe usicheze na sisi leo, you get?
Yeah.
So it's a good thing because ukiangalia saizi chapo zinapikwa kwa streets, they are
All right.
Everywhere.
all over. Hakuna ile mahanjam sana ya Christmas vile back then and to compare to now.
Okay.
It's just that we have to celebrate Christmas because it's biblical. Then pia ni sherehe tu za kama kawaida, but nothing, a lot has changed actually.
All right. Okay. Thank you.
Yes.
Yes.
Mimi kwanza nikumbuke Christmas.
Yeah.
Kuna huyu kazini yangu alinichoranga mguu na box.
Uh-huh. Eh.
Ya mguu nikaweka kwa box akanichora kiatu. Unajua hii kiatu haikuwa ikuja. We Humphrey, penye huko haukunifanya poa.
Alikwambia Humphrey. Humphrey kwa jamaa poa. Mtafutie tu hata kiatu kwa hivi vile kwa mkubwa.
Hakufanya poa. Yeye ndo nakumbuka tena Krisi.
Sasa yako mkubwa. Mwambie akutafutie tu hiyo kiatu malizane.
Alafu kitu nakumbuka tukiwa watoi tulikuwa tunaonanga kuna ndege fulani zilikuwa zina travel mingi time ya Christmas. So zilikuwa zikikuja tunajua hii Christmas inakam.
Oh, na migrate.
Yeah.
Imefika, imekuwa moto.
Yeah.
By the way.
Okay.
Hizo ndio vitu tunaweza kumbuka.
Saizi maybe haziko juu ya pollution, climate change.
Vitu kama hizo.
Asante. So thank you. Asanteni mmekuja, mmechukua time yenu. We really appreciate. Tunashukuru sana. Yeah. So PDG Dr. Nico kwa haraka, Songi Songi, give us the update. What is happening?
Oh, so, what's happening?
Yeah.
Mbilia Bel ameingia Kenya.
Yes.
Ana perform Kitui for the places, hakuna Nairobi, sio Nairobi.
Yeah.
Mbilia Bel yako Kenya.
Lakini Kitui.
Ana perform Kitui huko sijui Woods African Restaurant.
Yeah. Ehe.
Ni kama ananikumbusha mwaka mwingine Zaiko Langalanga.
Yes.
Walikuja Kenya wakaperform Nyeri. Na wakaenda.
Yeah. Ehe.
Sasa Mbilia Bel perform Kitui.
Okay.
Haya, tuko na nani? Werrason ampata mpiga gitaa mpya. Anaongea Kizungu.
Yeah.
Bahati mzuri pia Werrason anaongea Kizungu.
Yes.
Fally Ipupa ako on top of the chart.
Okay.
Ferre Gola show yake moja ilikansoliwa. Na mashow zimekansoliwa mingi, hata Koffi ilikansoliwa, Ferre ilikansoliwa. Fally ndio bado, lakini tunangoja pia.
Yeah. Okay. All right, sawa. Najua kwamba hizo updates mmezipatapata, kina Fally nini and so on. So Lingala lesson.
Lingala lesson.
Yeah.
Lingala lesson tuko na mokolo ya Masia.
Yeah. Mokolo ya Masia.
Mokolo ya Masia.
Ndio hizo pale.
Ni
Bu tusomee DJ, bu tusomee, unaona hiyo?
Mokolo ya Masia.
Tusomee DJ.
Oh, DJ tusomee kwanza juu DJ.
Sambela Masia.
Ehe.
Pray to Masia.
Ehe, alafu next Andy natusomea next.
Kuna
Mokolo ya Masia, the day of Messiah.
Ehe. Okay, next Brayo.
Nzambe Abotama.
Ehe.
God created.
Ehe.
Mokolo ya Noel.
Ehe.
Christmas Day. Kuna wapanga vizuri eh?
Kwa hivyo umetupanga eh? Eh?
Christmas. Alafu siposahau Werrason, by the way tumeongea juu yake.
Yeah. Yeah. Yeah.
Alizaliwa Christmas Day. That's why anaitwa Werrason Noel Ngiama. Na kuna mwana Papa Noel hakuzaliwa Christmas Day.
Na huyu Papa Noel. Yes.
But alichukua jina ya, kuna muziki alikuwa anaitwa kitambo, hiyo Noel.
Okay.
Akaichukua akaileta huku.
Okay.
Alikuwa anaitwa Leon Bombo. Mwanamuziki alikuwa anaitwa Leon. Sasa akabadilisha jina ya Noel ya Leon ikakuwa Noel. But Papa Noel hakuzaliwa Christmas, ni Werrason peke yake.
All right, thank you. Okay, sawa. For 10 seconds each, we can wish, kama kuna mtu anataka kumwishia Christmas, we can start from you at home or wherever.
Mi nitawish to my first family. That is my mom, my kids. I have kids, eh?
Yeah.
My wife.
Oh, your kids?
Yeah, sure.
You have kids?
Okay. Ni sawa. Thank you for being productive.
Alafu
Yeah. Yeah. Yeah.
That's a compliment. Very good.
Yes.
Yes.
Uh-huh.
na ni wish Trevor, Trevor is my good friend.
Okay.
Team Delin na watu wangu wa Team Ready, that is it.
Thank you. Andy?
Okay, mi nataka tu kuishia my family, my wife, my kids, the extended family at large, na pia mafans wote wa TV47. I wish you guys a Merry Christmas. Na mkisafiri, please, let's be safe on the roads, please.
Yeah. Wow.
We need you come 2026.
Oh.
Eh?
Kabisa.
Yeah, na tujibambe.
Thank you.
Yeah.
Very important.
And by the way, Andy ni brother yake DJ Mess, Mess, Mess DJ.
Yeah, by the way, shout out to bro.
DJ Mess.
Yeah, kabisa.
Private, they didn't know.
Unajua amesafiri mambo, ameanza na shamra shamra za Christmas, Mess ako pahali.
Leo nimefika. Kabisa.
Kabisa. Yes, Brayo.
Mi nataka kuishia dad, mom uko home. Merry Christmas.
Anaitwa nani?
Evans Kalande
Ehe.
Pascal Ande.
na Caroline Siama.
Okay.
Na pia ningetaka kuwish my daughter Angel Merry Christmas. Dad anakuja home.
Wow.
Na mama yake, hujaishi mama ya mtoto ama? Oh, hiyo ni wachane nayo.
Wako wote. Hiyo siingilie.
Oh, oh, PDG.
Daughter na
PDG. Ona, peana Christmas message yako.
nani?
We uko.
Oh, ni pia na message. Oh, I wish you all fans wa AfricaExpress na wote wa TV47 Merry Christmas and Happy New Year.
Tunamaliza. Thank you. DJ Regan.
All our fans, AfricaExpress, na mafans wa TV47 in general, I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Thank you. Yeah, and to you, our audience, thank you so much for being with us. Umetushika mkono since we started till now. Just to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Until Mungu akituwezesha basi tupatane next year. And to the team, the production team, wakiongozwa na director Nick, pamoja digital team, thank you, the makeup team, and also the whole of Cape Media family for supporting AfricaExpress. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
And a Happy New Year. We wish you a Merry Christmas.
Bye-bye.
We wish you a Merry Christmas.
DJ,
We wish you a Merry Christmas.
DJ, hizi sauti hakuna balance.
Happy New Year.
Weka mziki.
DJ.